Zika Young Africans anaondoka na alama 3 katika dimba la KMC Complex na magoli 2-1. Habibu, dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wa Young Africans?
Unasema
Young Africans anaondoka na pointi 3 na magoli 2-1.
ule mpira si ule mpira ni swala la kawaida Yanga kutoka kwa pointi 3 katika timu ya Singida.
Sauti.
Sasa kama mtu kacheza na Mpwawe, uweze kuniambia mimi pale kuna ushindani mkubwa. Sababu kwa maana hata wachezaji yule kwanza kocha mwenyewe anapangiwa. Kama maana akapanga wachezaji wa kwanza ni dhaifu, baada ya Yanga kupata matokeo yake kipindi cha pili ndo akaingiza wagumu. Papasi papasi ionekane kama Yanga wanacheza mpira wa maana, ndo jamaa akapata bao moja lile lionekane kama kuna upinzani, kati pale upinzani hakuna. Pale ule mpira walivyocheza pale sasa kama mtu anavyoona yeye, baba mkubwa na baba mdogo wote wanakuja kwenye familia moja, wanakaa pale wanazungumza kujadili. Nilete mada yako nyingine tuisikie amani.
Umesema mwalimu anapangiwa kikosi.
Anapangiwa kikosi. Uchebe Zanzibar alifanya nini? Baada ya kumgomea kula Uchebe alifanya nini? So alimfukuza. Sasa na yule mimi nakwambia kama atakupa nakaa na ubishi kama vile yule aweze kukaa kwenye klabu lazima afukuzwe. Sababu hamna kitu. Mfano mimi nakueleza tokea timu ile Singida anaanzisha ile klabu, wewe ushasikia mchezaji anachukuliwa pale Singida kwenda Yanga kasajiliwa kwa milioni fulani au kasajiliwa kwa kiasi fulani? Ushawahi kusikia wewe?
Kwa Mwenda tulisikia.
Nani mchezaji gani?
Sila Patrick Mwenda.
Kwa hela gapi? Nitajie mimi.
Walisema amenunuliwa milioni 100 kutoka Singida.
Wapi? Wewe uliona?
Kwa matokeo walivyosema kwa
Wachezaji wangapi walikwenda pale Yanga pale, uniambie sasa wengine wangapi?
kuona
Alikwenda mtoto wa Kizanzibari pale alipewa hela pale.
Faisal Salum.
Sasa mkopo pale kuna kitu gani? Baada ya kutoka likopo nini pale? Sasa ile deni la nini kati mtu pale kaenda kwa mkopo? Manake mkopo mchezaji manake ushaachana naye. Baada ya muda aliocheza nao miaka mingapi? Sasa alicheza ile miaka miwili au mitatu pale Yanga. Sasa bado ule mkopo unaendelea tu.
Jana ulimuona mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said akiambatana na wachezaji wa Singida Black Star akiwepo Jonathan Sowah akiwa ameimbwa, na jana vile vile amemtungua DG DR Screen Protect.
Ule sasa ndo anaonesha udhaifu. Siku zote ujue mwanadamu ukiwa mtu unajificha afu baadaye unaonekana. Ile moja kwa moja ya maneno tunazungumza sio washabiki wa Simba, ndio jana kiongozi wa Yanga akajionyesha moja kwa moja kama ile Singida ni ndugu. Kwa kumbatia wachezaji na kuongea nao. Pale kaonesha moja kwa moja zaidi kama pale mpira tulikwenda sisi pale kama ni ndugu tu. Mimi siwezi kukaa kwenye TV nikatazama mpira wa wale mabwana, mimi kwangu ni vigumu swala hilo. Sababu nalijua moja kwa moja, hata sisi nilikwambia juzi kama Yanga watavyokutana na wale, hamna mpira, watu kama wanakwenda kutembea tu.
Young Africans anaongoza ligi na pointi 52 mpaka sasa hivi. Ipo juu.
Niambie Yanga Football Club, niambie Yanga Africans mimi sijui bwana.
Kwa nini hujui?
Usajili wao unaitwa Yanga Football Club, niambie Yanga Africans wanaipatia wapi neno hilo?
Tuambie ilikuwaje dakika 90?
Dakika 90 kama nakwambia unacheza mkulu na Doto, hamna pale manufaa ya kufanya.
Lakini Jonathan Sowah amewatanguliza Singida Black Star.
Ile kutanguliza ujue kwa uchungu ule mtoto kutaka kujitangaza baada ya kuingia kipindi cha pili. Mbona kuingiza tokea kipindi cha kwanza wale wachezaji wa? Kama nakwambia ile kocha mwenyewe anaagizwa.
Na mnukuu mwalimu akisema ana wachezaji takriban 23 katika benchi yake la ufundi. Wachezaji wote watabidi waanze katika kikosi. Nilikuwa dhahiri shairi baadhi ya wachezaji wasiopata namba jana amewaanzisha.
Ujue ngo nikueleze swala. Kama wewe utakuwa kocha na timu unaijua unayekwenda kucheza nao ni Yanga. Ni timu ina wachezaji wazuri na kocha wenyewe anasema ni mzuri. Unanielewa vizuri sana. Ilitakiwa kwanza ile timu yako first 11 uipange mara ya kwanza, baada ya kupata matokeo ndio unaingiza mmoja mmoja sofa nini asiocheza. Uwezo kuniambia ukutana na klabu ya Yanga, klabu kama ile kubwa, unaingiza wadhaifu afu baadaye unaingiza wanaijua tu, unaniambia mimi naenda nini kupambana. Sasa leo mimi siwezi kukuelewa. Kwa mimi mwana michezo. Masuala pale kakaa kama Masai. Masai unaweza kumwekea meza pale ukaenda taula ukarudi ukamkuta pale kwenye meza kakaa tu. Kwa kuongoza ligi si unakaa kwa ligi imekwisha. Mimi huko sipo, mimi nazungumzia uzaili kabisa unaonekana. Kwa hiyo niambia GSM kwani? Kwanza mwenyewe swala ulijui. Kwa GSM hapa anadhamini vilabu vingapi?
Jabu 8 takriban.
Yule kocha aliondoka alikwambia nini? Katika klabu hapa timu gani inaonekana klabu hapa ni nzuri? Sinaonekana ligi yetu dhaifu. Yule kuzungumza moja kwa moja kama Yanga na udhaifu kashindwa, akatumia nini? Ligi. Ndio kama yule jamaa akamfukuza yule kocha. Si unaelewa hapo? Wale kuna miundombinu wanayofanya ndani ya klabu ndio inaonekana vile, sio wacheze mpira moja kwa moja. Hakuna kama watu wapanie wasitoe hela na ile timu wapanie Yanga tutasikia suluhu au kafungwa.
Mlikuwa mnambeza Prince Mpumelelo Dube kwa Young Africans, sio striker, lakini anadhihirisha umma kwa yeye ni striker namba 1 katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Mabao 9, assist 7.
Mimi ukiniambia habari za Dube, Siwezi nikakaa nikamsifia au nikaa nikamzungumzia. Yeye kama alikopo Yanga walimsajili, walijua mwenyewe kama yule mchezaji wao bora. Hata kama atakosa magoli lakini mchezaji wafanya nini? Washamsajili. Waliolalamika wenye klabu yao wanakuambia kama yule mchezaji hatufai. Wengi hapa na mwenyewe tunahoji walikuwepo hapa kina Solo, huyu mzee Chembela kabadilika baada ya kushinda. Huyu unamuita Kibogoyo huyu. Lakini mara ya kwanza sio alikuwa hapa analalamika bwana mchezaji gani tuliochukua wale. Alilalamika hivyo kama Dube hafai, Chama hafai. Yeye alikuwa anazungumza washabiki wa Yanga hapa hapa. Wengi hapa. Sasa ili swala malalamiko wanaizungumzia wao, na mimi nitakuja klabu yangu ya Simba kama kuna mchezaji namuona dhaifu achezi, nitamlalamika sababu viongozi walimchukua mchezaji analipwa mshahara na vyovyote anapata, kwa nini asifanye anachotaka sisi wana Simba kufurahi?
Jana Ally Kamwe anasema wana Simba mwache sununu sununu na roho za chuki.
Unajua tatizo ndugu yangu mwimba Singeli, mimi sikuongea naye nashindwa sababu yule mtu hata babake mwenyewe kamshindwa.
Nani? Nani?
Tunasema Ally Kamwe kwa unazungumza nani wewe? Ally Kamwe mwenyewe tu babake mwenyewe kamshindwa. Sasa hata mimi nitamwelekeza kitu gani? Kwanza kuongea katika walili wa biashara, waandishi wa habari hajui. Yule Mungu kamjalia kama pale kwenda mtu apate riziki. Yule itakiwa akae kwenye media kule kule alivyokopa mara ya kwanza, kazi yake akae atafsiri mpira. Lakini katika uandishi wa walili wa biashara wa vilabu yule hawezi.
Habibu, kesho mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports dhidi ya Namungo Football Club. Wanasema vile vile na nyewe Namungo ni tawi lenu.
Namungo sisi kuzungumza tawi letu sisi mimi naweza ukatalia. Lile tawi Namungo sio la Simba. Yule kiongozi au waziri mkuu ile timu alisajili na kuweka kule kama kila mikoa wapate klabu. Lakini ile klabu sasa hivi anaisimamia ni ndugu yake, na ndugu yake mwenyewe ni mshabiki wa Yanga, tena wa kulia. Yule ndugu yake mwenyewe ni mshabiki wa Yanga. Wewe ukute tizama Simba anavyocheza na Namungo, kuna mtihani mkubwa sana kuliko Yanga akicheza na Namungo. Unakuwa ni wepesi.
Nafasi ya ubingwa unaona wapi Habibu?
Eh?
Nafasi ya ubingwa.
Nafasi ya ubingwa mpaka sasa hivi ni bado, siwezi kuizungumzia, bado kuna mechi nyingi hapa. Huwezi ukizungumzia sasa hivi. Ndugu yangu, kujenga nyumba kufika kwenye linta sio ndio useme unahamia. Bado hujapiga bati, bado hujaweka madirisha na bado hujafunga milango. Sasa ukiniambia swala la ubingwa kwa sasa hivi ni bado. Sababu bado mechi zaidi ya 10 kila mtu atakiwa acheze. Sasa siwezi kulizungumzia ubingwa. Kama kuna mtu anazungumzia ubingwa basi huyo mpira hajui.
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibesawala.
Yule ndugu yangu unavyomzungumzia sasa kwenye nyumba, nyumba unaweza ukapiga plasta kila kitu, lakini kama kupiga rangi nyumba yako haisifiki. Wewe jenga nyumba, piga plasta kila kitu, lakini kama ukupiga rangi ndani ya nyumba basi nyumba yako haina sifa. Ndo Mpanzu jinsi alivyo. Na Mpanzu kama kocha ananisikia kwa maneno yake, kama atapata kuyasikia, yule Mpanzu kule amweke, asimlazimishe sana akae pembeni. Yule amwache kama ni player, haamue pale sehemu yote pale anahangaika jinsi alivyo, ndio utamuona utamu wake. Kama unavyomwona Kunguru, Kunguru anaweza kumkuta kaka huko kwa dada anakwenda kushoto. Na yule amweke vile vile pale, afanye hesabu anavyojua yeye.
Labda ushindi wa Young Africans anavyoshinda hivi aiogopeshwe na Simba Sports Club katika mbio za ubingwa.
Kwa hizo pointi anapata nani? Pointi anapata nani? Yanga anavyoshinda.
Aiogopeshe Young Africans.
Ndio nakuuliza hizo pointi Yanga anavyoshinda anapata nani?
Si Yanga.
Sasa mimi zinanusu nini sasa? Mpaka niogopeshe na mimi bado nipo kwenye ligi.
Katika mbio
Ujue ndugu yangu unavyokwenda kazini unapiga mahesabu yako kama nikapata 50,000. Sasa tizama muda utaondoka saa 10 kama ile kuipata utamtafuta Juma niombe nauli nirudi nyumbani. Sasa usiseme mimi moja kwa moja mimi nakosa bado ligi.
ligi bado. Kwa hiyo bao bora tunatarajiwa kuona Ruangwa.
Ndio jina letu sisi sasa hivi tuliweka katika kipindi cha mwaka huu, mwaka 2024 mpaka 25 ndio jina tunatumia ubaya ubwela. Wale wenzetu tunatumia ujinga.
Wala gusa achia twende kwao.
Kuna neno litumia ujinga bwana, gusa achia unaenda kwenda kwao kila mtu mpira unacheza.
Ujinga gani? Ujinga gani?
Wewe bila mpira kugusa kwenda kwao kule mpira utafunga goli. Chukua rudisha nyuma kwa kwao kama kujifunga mwenyewe.
Zuberi, maliza na chochote.
Eh?
Maliza na chochote.
Maliza chochote kama sisi Simba tunaombea washabiki wote waliokwenda huko kwenye klabu ya kwenda kucheza na Namungo huko Mtwara. Naomba Mungu awajalie Simba kule na viongozi wawe pamoja, kuanzia kocha na washabiki wawe wapole. Sababu sasa hivi kuna vitu vinatumika ndani ya washabiki. Mnaweza kwenda kule hata kuingizieni fujo basi muonekane Simba na nyie nini mnafanya fujo. Sababu Simba sasa hivi mnatafutwa mpewe hata faini. Hivi vitu wakae wavielewe.
Shukrani sana.
Sawa, tupo pamoja.